Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana ndugu yangu Tumaini kwa wimbo mzuri unaomuinua Yesu Kristo. Leo ni siku ya Ijumaa, kesho ni Sabato. Nimepatia vizuri? Eh? Nimepatia vizuri? Aye jamani. Nimepatia vizuri? Leo ni Sabato. Hapo nimepatia vizuri eh? Safi sana. Mbarikiwe na Bwana. Kwa hiyo kesho asubuhi hatutakuwa na maombi ya asubuhi, ila Jumapili yatakuwepo. Kesho tutakuwa na, ni kama ndio siku yenyewe ya kuchangia mkutano wetu kesho. Kwa hiyo popote ulipo njoo ungana nasi. Lakini pia nitumie fursa hii kuwapongeza wenzetu walioko nje ya nchi kwa jinsi ambavyo wanatuunga mkono. Haijalishi umbali, wameendelea kutuunga mkono. Mungu aendelee kuwabariki sana. Sasa nina maswali mengi, mengine yamekuja kwa email, lakini nitajibu mawili kwa sababu ya muda wetu, lakini pia ninaangalia lipi lina cover maeneo makubwa. Mchungaji, ni kweli hakuna mtu ambaye anaweza kuiba nyota ya mtu kama ulivyotufundisha? Ninadhani umenielewa vibaya. Kwanza kabisa, matumizi ya neno nyota yanatumika kwa uganga na unajimu na vitu kama hivyo. Ni matumizi tu ya lugha, yasikutishe. Ukija kwenye Biblia imetumika lugha tofauti. Fungua kitabu cha Zaburi sura ya 19. Sura ya 19. Biblia imetumia lugha tofauti. Zaburi sura ya 19. Ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Aya, na mimi nakusubiri. Ehe. Sura ya 19. Hivi kuna mtu ambaye anaweza akanisomea 16, samahani, 16. 16. Watu wa mitambo mnaweza mkanisaidia kama inawezekana, sio lazima. Kama inawezekana mkampa mtu mmoja hapo microphone ambaye anaweza akasoma vizuri, itoke huko isitoke kwangu. Inawezekana? Eh? Inawezekana eh? Nani ambaye anaweza akasoma? Mzee Nyando utuambie. Nani ambaye anaweza akasoma tumpe hii microphone. Kuna microphone iko hapa eh? Ameshapata nyingine. Sawa. Aya, 16 Zaburi, soma lile fungu la pili. Fungu la pili.
Fungu la pili linasema, nimemwambia Bwana, ndiwe Bwana wangu.
Ndio. Ndio.
Sina wema ila utokao kwako.
Sina wema ila utokao kwako. Nitakapogusa leo katika njia zinazotumika kwa ajili ya kuchukua utambulisho wako, moja ya pointi ambayo nitaiongelea kwa kina hapo baadaye ni hii ya kwamba tunaweza kusafishwa kwa kupitia haki ya Kristo peke yake na si vinginevyo. Nenda fungu la tatu sasa.
Fungu la tatu linasema, watakatifu waliopo duniani ndio walio bora.
Ndio. Ndio.
Hao ndio pendezwa nao.
Stop hapo kidogo. Anaongea habari ya watakatifu walioko duniani. Na mnajua kabisa tunapoongelea binadamu kuitwa mtakatifu ni kwa neema. Haleluya. Ndio maana sisi kwa mujibu wa Biblia hatuna mtu tunamuita holy, ila wanaitwa saints. Kiswahili kikaita wote watakatifu, lakini wako tofauti kabisa. Holy ni Mungu, ila saint ni wewe uliyehesabiwa haki kwa njia ya imani. Sasa kampani yako ulionayo wewe katika maisha yako, lazima uhakikishe ya kwamba uko na watu ambao ni wacha Mungu. Maana msidanganyike, mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema. Nenda fungu la 4 sasa. Maana tunaenda kuangalia, je, binadamu anaweza akachukua nyota ya mtu kama tunavyoambiwa. Nenda fungu la 4. Ndio.
Huzuni zao zitaongezeka, wambadilio Mungu kwa mwingine.
Ndio.
Sitazimimina sadaka zao za damu.
Ndio.
Wala kuyataja majina yao midomoni mwangu.
Anaposema majina yao midomoni mwangu, tafsiri nyingine ni majina ya miungu yao, lakini fungu la 4 linaongelea kafara, kwamba kuna watu ambao wanatoa kafara, na hao wanaokuambia nyota yako imechukuliwa na nini, watakuelekeza kwenye kafara tu. Mwisho wa yote utaambiwa chukua kuku, fanya hivi, ni kafara. Daudi anasema najua wananiambia hivyo, ila mimi nimeamua kuchagua watakatifu walioko duniani, hao ndio napendezwa nao, na hao wengine ambao wananishawishi kwenda kutoa sadaka kwa miungu mingine, hata kutaja majina ya miungu yao midomoni mwangu sitataja, kwa sababu wanaotenda hivyo huzuni yao inaongezeka. Ndipo nenda fungu la 5, ndipo uone nyota inapotajwa, ambao huko wanaita nyota, Biblia inahitaji. Ndio fungu la 5.
Fungu la 5 linasema, Bwana ndiye fungu la posho langu
Bwana ndiye fungu la posho langu, ndiyo, na la kikombe changu.
na la kikombe changu.
Stop hapo. Anapoongelea habari ya posho, mnaniona? Anaongelea nini? Pesa, kipato. Na la kikombe changu ni kitu kinaenda wapi? Mdomoni, chakula. Endelea sasa.
Wewe unaishika kura yangu.
Anayeshika kura yako ni nani? Mtazame jirani yako, mwambie umeelewa au adadavue. Amesemaje? Kila mtu ana kura yake. Haleluya. Inaweza kuwa kura yako wewe ni udreva wa malori. Hiyo ndio kura yako. Ukijidai kwenda kulima utoboi. Utapata chakula tu cha kawaida, lakini sio cha kibiashara. Ila kuna mtu kura yake ipo kwenye kilimo. Akilima kidogo anapata. Sasa huu mgogoro ambao tunaambizana huko ni kitu gani kinatokea? Sasa hapa ndipo tuelewane vizuri. Iko hivi. Shetani hawezi kuichukua kura yako maana inashikiliwa na Mungu. Haleluya. Hawezi. Sasa ni kwa nini kuna baadhi ya watu mpaka leo wanafanya kazi ambayo sio zao walizokusudiwa? Ni kitu gani ambacho adui anafanya? Adui anachofanya ni kutafuta milango ya kuingia kwako. Anapoingia kwako anakutoa nje ya lengo, ila hachukui kura. Umenielewa hapo eh? Kura yako hawezi kuichukua maana imeshikiliwa na Mungu aliyekuumba. Ila anaweza kukupoteza akakutoa nje ya lengo, ukahangaika, unatoka nje ya lengo, unajikuta mtoto anasoma anafeli mitihani, alikuwa na akili anaanza kurudi nyuma. Yaani ile kura hawezi kuichukua, ila zile njia za kukupeleka anaweka vipingamizi hapo mbele vinatokea, ila ukikomaa kweli kweli bila woga unatoboa. Naangaza macho, kuna bwana mmoja namtafuta kama atakuwa huru kunyosha mkono. Kuna kijana mmoja jana, ni siku ya jana nadhani, au ni jana, ya jana asubuhi. Yule ambaye anatokea mbali, kuna wakati ulipata pesa alafu ukajikuta zote umezichezea mahala fulani. Sio kama yupo, nadhani leo hajafika hapa. Nataka nimtolee mfano tu mzuri, maana Mungu alimfungua siku ya jana. Yaani anapata pesa lakini anajikuta amezitumia kwenye kitu ambacho sio cha maana. Baada ya kuzitumia ndipo anashtuka. Zote hizo ni vitu, ni vizuizi vinawekwa. Unajua, kwa mujibu wa Waebrania, Wayahudi unaowaona wao kwa asili hawana neno shetani kama tunavyotafsiri sisi. Ndio maana kwenye Agano la Kale hutakuta stori za shetani sana. Wao shetani wanamtafsiri kama mweka vizuizi. Ndio imani yao. Kwenye Judaism hakuna shetani kama kwenye Ukristo. Wao wanaamini ni mweka vizuizi. Kwa hiyo anaweka vizuizi. Narudia tena, mtu anayekuambia ya kwamba fulani anaitumia nyota yako, anaanza kukuingiza kwenye uganga, japokuwa we ni Mkristo, ili mwanze kugombana. Na mnapoanza kugombana, shetani ni mjanja kweli kweli, anajua universal law, natural laws, anazijua kabisa ya kwamba kila mtu alipwe kwa mujibu wa matendo yake. Kwa hiyo unapomtendea mtu ubaya, ubaya unakurudia na change. Haleluya. Ndio maana Yesu anasema akupigae shavu hili mgeuzie. Adui yako akikuomba maji mpe. Hiyo ndio principle. Ukiweza hii kanuni kwenye maisha unatoboa.
Watu wote kule kazini kwako, kule nyumbani, ambao wanakufanyia ubaya, watendee mema, utakuwa unawaumiza. Ila ukijibu mbovu, umewatoa kwenye maumivu. Anasema kwa kufanya hivyo watakuwa wamejipalia makaa wapi? Haya. Kama utakuwa hujanielewa utauliza tena, maana nadhani huenda ni kesho jioni kama sijakosea, huenda ikawa kesho jioni tutaongelea maombi ya namna ya kurejesha utambulisho wako, ufanyeje ili uweze kurudisha utambulisho wako. Nadhani ni jioni tutaigusia hiyo. Swali la pili, anasema mchungaji, umekuwa ukiongelea sana afya ya akili na chakula. Nilikusikia ukipinga vikali matumizi ya ubuyu wa rangi. Kuna shida gani? Sikulisema hapa hili au nilisema hapa? Hapa sijalifundisha. Huenda labda alisikia tu huko. Lakini kwa kifupi, ubuyu wa rangi ni chakula kibaya kwa mtoto. Mwisho wa kunukuu. Mbona mnanungunika? Ongeeni kwa sauti, mimi sihubiri, nafundisha. Mbona mmenungunika hapo? Mnakula? Na nyie mnakula? Kristo wa neema yote. Hey. Haya, nitaongea kwa kifupi tu kwa wengine ambao mtapendelea kufanya uchunguzi binafsi, mtaona kwa haya mambo jinsi yalivyo. Okay. Unaposoma utafiti wowote, research yoyote utakayoisoma kuanzia hapa kwenda mbele, jiongeze katika yafuatayo. Research ukisoma ni vizuri ukajua sponsor wa research. Sawa sawa? Ukijua nani mfadhili wake itakusaidia hata kujua mwisho wa research hata kabla huja. Ukishajua tu mfadhili wake, yani jiongeze. Kwa mfano, aliyetoa utafiti ya kwamba mayai ni mabaya yanaleta ugonjwa wa pressure, sponsor wa research ni wamiliki wa kiwanda cha dawa za pressure. Imetosha kujiongeza hata wewe. Ndio maana wengine walipokuja wakapinga vikali hiyo dhana, wamepinga wakazalisha ushahidi wa kutosha. Mmoja wapo ni Dr. Mark Hyman ambaye alikuwa daktari binafsi wa Bill Clinton. Kwa hiyo itakusaidia kujua kwamba hii imekakaaje. Kwa hiyo sasa sikiliza kuhusu mambo yafuatayo kuhusu ubuyu wa rangi. Kwa nini mimi napiga vita sana ubuyu wa rangi hasa kwa watoto? Namba moja, kuna rangi kadhaa ambazo wanazitumia. Sasa uniruhusu nisihangaike kuzitaja majina, nitaje kwa kodi namba. Kila rangi na kodi namba yake, ili kumsaidia mtu ambaye anakwenda kufanya research aende kuikuta kodi namba sahihi. Kwa mfano, kuna rangi ya kwanza tunaita ni E129, E129. Rangi hii inakuwa ni nyekundu, ule ubuyu ambao una rangi nyekundu. Ile rangi ni artificial. Madhara yake kwa mtoto ni nini? Inaweza kuchochea msisimko kwa mtoto na kumfanya mtoto ashindwe kuwa na utulivu. Kwa lugha ya kisasa wanaita ADHD. Kwa hiyo itoshe tu wale ambao mlikula mkiwa na mimba. Najaribu kutazama chache chache. Ile nyingine ambayo ni kama yellow, unakuwa kama huyu wa rangi ya yellow kidogo, namba yake, code namba yake ni E102. Inaleta allergy kwa baadhi ya watu. Ile ambayo ina rangi kama ya orange, code namba yake ni E110. Nayo pia inaleta changamoto ya utulivu wa akili na mtoto kushindwa kujitawala. Sasa kitu kikishagusa kwenye ubongo, mimi sioni kama una haja ya kukijadili, achana nacho. Sasa mbadala wake ni nini? Kama unapenda sana kutengeneza ubuyu wako, hapo sijaongelea habari ya sukari. Sukari ndio kabisa kabisa inawekwa humo humo. Sukari hatuna mjadala nayo, tunajua ni sumu tamu. No discussion. Lakini kama unapenda basi kutengeneza ubuyu, ubuyu ni mzuri, hauna ubaya wowote, unapenda kuweka rangi, mbona ziko nyingi? Kwa nini usichemshe lozera?
Kwa nini usichukue? Kuna dada mmoja nimeona mtandaoni anafanya kazi nzuri sana, jina nimelisahau, ningemtaja tu japokuwa hanilipi kumtangazia biashara, lakini ametengeneza products zake nzuri sana. Moja wapo anatengeneza unga wa beetroot. Beetroot ni nzuri. Kwa nini usichanganye humo kwenye huu ubuyu ili upate hiyo rangi nyekundu kama ndio shida yako, na sukari ya beetroot iko hapo moja kwa moja, maisha yanaenda. Mungu atusaidie sana. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Njia 8 ambazo shetani anashambulia utambulisho wako. Moja, uongo kuhusu thamani yako. Chunga sana uongo wowote ambao adui anatumia katika maisha yako. Namba 2, kwa wale ambao hamkuwepo, kutumia makosa ya zamani kukutambulisha. Mnakumbuka vizuri? Dhambi yoyote uliyotenda imesamehewa, Mungu haikumbuki tena. Kwa hiyo hata kama akikukumbusha, achana nayo kabisa. Wakati naangalia hii namba 2 nikakumbuka story ya kitabu cha Zekaria. Kitabu cha Zekaria kinaonyesha matukio mawili ya mmoja anaitwa Joshua. Joshua alikuwa ni kuhani mkuu. Zekaria ni nabii wa Mungu, akaonyeshwa usiku katika maono. Ndio nikashangaa, kumbe tukiwa tumelala kuna kesi zinaendelea dhidi yetu katika ulimwengu wa roho. Oh. Nasogea kidogo ili tuweze kuelewana. Asema nami nikamuona Yoshua kuhani mkuu. Anasema ameketi. Alikuwa amesimama mbele za Bwana. Anasema ndipo shetani akaja. Anasema naye Yoshua alikuwa amevaa mavazi machafu. Anasema shetani akamwambia Bwana, unaona mavazi aliyoyavaa Yoshua. Unajua Yoshua kama ni kuhani mkuu, ina maana automatic ni kuhani, ni kiongozi. Kwa hiyo shtaka la usiku huo lilikuwa kwamba unawezaje kumweka ukuhani mtu mwenye mavazi machafu namna hii? Wakati wanabishana, Zekaria anayaona yale mambo, anaanza kushangaa, hivi kumbe kuhani wetu mavazi yake ni nini? Machafu. Mnajua mavazi kiunabii maana yake ni nini? Tabia. Ndio sababu nimewaonya, mimi sio mtafsiri wa ndoto, mimi sio nabii wala mwana wa nabii, naongea tunachokijua. Mara nyingi sana unakuta mtu akikwambia nimeota ndoto, niko na watu lakini sijavaa, simenielewa. Mara nyingi sana ukifuatilia kuna kitu cha aibu kiko. Kwa hiyo ukiona hilo unatakiwa uombe kinyume na aibu inayokunyemelea. Mwingine ukipotezea kuchukulia kawaida unashangaa kweli kuna kitu kinakuja cha kutia aibu kabisa. Lakini ukiomba unakiondoa. Wakati ameona yale mavazi machafu pale, ndipo anasema nami nikamsikia Bwana akisema. Hii ndio pointi yangu kwako sasa. Nami nikamsikia Bwana akisema. Bwana anamwambia shetani sasa. Anasema, je, hiki sio kinga kilichotoka motoni? Hawa wazazi ambao mmezaa watoto wenu huku Dar es Salaam hawajui kinga ni nini. Maana hawajai kutumia kuni. Hata jiko la mchina hawajui. Hawajui stovu. Ilikuwa ina, mnaikumbuka hiyo eh? Kinga ni kuni ambayo ilikuwa inaungua lakini ikafanya nini? Ikatolewa. Kule kwetu ilikuwa mkishamaliza kupika inabidi mmwagilie maji mtunze kuni kwa ajili ya matumizi ya kesho. Jamani, si ndio hivyo mama zetu walikuwa wanafanya hivyo? Anaposema kwamba huyu Yoshua ni kinga kilichotolewa motoni, anamaanisha hivi. Unamuona hapo jinsi alivyo na mavazi yake. Unaanza kumhukumu kwa dhambi zake zilizopita. Mimi ninamjua, najua nilikomtoa. Huo weusi unaouona ni moto niliouzima. Haleluya. Yaani kwa lugha rahisi, Ellen White anasema kwenye kile kitabu cha Jipatie Amani Moyoni au Njia Salama, anasema Mungu hatuangalii jinsi tulivyo, bali anatuangalia vile ambavyo tungetakiwa kuwa. Mungu angetuangalia jinsi tulivyo, tusingeweza kusimama hapa. Nikwambie, usijihukumu kwa dhambi zilizopita, zimesamehewa, zimefutwa zote. Haleluya. Je, tuna katikati yetu marafiki zetu kutokea makanisa mengine ambao hawajapata zawadi ya kitabu? Tuweze kuwapatia. Nimetaja Njia Salama ndio nikawakumbuka. Ndapo yupo kutoka Lutheran Pentecost ambao umekuja katika ibada. Asante sana, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Kuna mwingine? Kuna mwingine mahala fulani? Asante, wako wengine kule nyuma. Asante. Atakapofika Teddy basi nitaikumbushia tena hivyo vitabu ili muweze kuvipokea. Kwa hiyo wewe hapo ulipo, shetani hajui kwamba umesamehewa.
Yeye anadhani kwamba bado dhambi unazo, ndio maana anakuongelesha. Mwambie zimefutwa zote. Usikubali itumike dhambi ya zamani kukamata utambulisho wako. Namba tatu tukasema maana ya kidunia ya utambulisho. Usijali dunia inavyoweka utambulisho. Sisi tuna utambulisho wetu. Na utambulisho wetu ni kwamba tukishakuwa na Yesu na kutembea katika njia yake, amani na furaha iko ndani yetu. Haleluya. Wazungu wameweka vizuri sana kwenye Kiswahili, nadhani huenda tunayo Kiswahili, yes. Kuna tofauti kati ya joy na happiness. Vitu viwili tofauti. Mungu anatupatia joy. Haleluya. Joy inatoka ndani, katikati ya crisis, katikati ya changamoto, katikati ya maumivu, unatabasamu. Haleluya. Ila happiness inatokana na vitu, ni msisimko. Umenunua IST mpya, happiness. Ikikaa hapo baadaye ikizingua, happiness yameondoka. Unabaki na sorrow. Umeona jinsi inavyokuwa, eh? Lakini joy ni ile ambayo Yesu anatuachia. Anapotuachia sisi anasema katikati ya crisis, katikati ya changamoto, katikati ya hasara, unasema lakini mtetezi wangu yu hai. Anasema Ayubu, ngozi yangu ijapoharibika namna hii, lakini nitamuona Bwana. Mtu mwenye joy ya Mungu, ile furaha ya Mungu ya ndani, ameingia hasara, anaona vitu vinateketea, anasema katikati ya hasara hii Mungu wangu atanitetea. Usifurahi adui yangu unaponiona ninaanguka, nitasimama tena. Haleluya. Huyo ndiye Mungu tuliye naye. Namba 4 ambayo mlikuwa hamjaiandika hii sasa. Namba 4, ushupavu wa kidini au kushika dini kwa matendo zaidi. Utaangalia ipi sentence ni rahisi kwako. Nimesema ushupavu wa nini? Wa dini. Ushupavu wa dini ni tatizo kubwa. Ushupavu wa dini ni kujiongezea sheria ambazo hata Mungu hakuziweka. Zinaongezwa. Zinawekwa tu hapo, yani za kutosha kabisa. Ushupavu wa dini ni kukosa ujasiri wa kumwendea Mungu kwa sababu naona una kasoro. Huo pia ni ushupavu wa kidini. Lakini ushupavu wa dini pia hasara yake nyingine, una kiburi fulani kanakuja kwa kuona wewe ni bora kuliko wengine. Ni kabaya sana kakiburi hapo. Na ukikaona kananyemelea maisha yako kakemee, kwa sababu kanachukua utambulisho wako. Ni mojawapo ya mlango ambao adui anatumia kuchukua utambulisho wako, identity yako. Inachukuliwa hapo. Maana kumbukeni nilisema palipo na kiburi pacha wake anaitwa nani? Maanguko. Yuko hapa hapo. Kwa hiyo kuna kiburi cha kidini. Kipo. Kila mmoja anakuwa nacho. Ukitaka ujitathmini mwenyewe uone ni nacho au sina. Ni rahisi namna hii. Unawaonaje wenzako ukiwatazama? Kama ukimwona mtu unaanza kujisikia wewe ni bora kuliko yeye kiroho, imekula kwako. Na walio wengi tuko hapa hapa. Tukapitisha kipimo cha spiritual hapa. Tumulike kila mmoja, ukimwona mtu huyo. Kule kwetu tunajijua wenyewe. Makande. Nilisimulia, wengine mnajua story. Kuna rafiki yangu mmoja, yeye ni Myahudi kabisa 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 kabisa. Itikadi yake ya Kisabato nilidhani ni kali sana, lakini siku moja nikafika wakati wanafungua Sabato Ijumaa jioni. Mbona nilienjoy? Yaani mpaka unatamani irudiwe. Jinsi tu ilivyoandaliwa Ijumaa pale, kila kitu kiko sawa, kimeandaliwa vizuri, wameweka hapo taa zao saba ziko hapo, kuna mikate imezunguka hapo, wameweka mikate yao vizuri, wamechoma vizuri, nyama ya kondoo iko hapo imewekwa sawa sawa, kuna juisi ya zabibu iko hapo, nyimbo za kwao zinaimbwa. Yaani ile jua linazama, hizo nyimbo tu hapo ndani, mpaka harufu ya pale ndani imebadilishwa. Yaani mazingira unaona kama huko mbinguni. Njoo kwetu. Ingizeni masufuria. Kelele ni nyingi mpaka watoto wanasema ikifika hii mbona tunaburuzwa? Mungu atusaidie sana. Hebu badilikeni kidogo. Na mnajua kwa nini Sabato inawasumbua sana? Ni kwa sababu mnafanya maandalizi ya Sabato Ijumaa. Ni kosa. Ijumaa sio siku ya kufanya maandalizi ya Sabato. Ni siku ya kumalizia. Haleluya. Unataka kuniambia kwamba Jumapili inapoanza Jumatatu hujui kwamba Sabato inakuja?
Unajua kabisa. Kwani usianze mapema? Kwani usiandae vionjo mpaka mtoto wako anasema jamani, hilo jua linazama saa ngapi? Maana juisi ya zabibu hapo katikati hawanywi. Hey. Sasa mtu ambaye anashika dini kupita kiasi ni mlango wa kunyang'anywa ile ID yako au utambulisho. Sasa ngoja niongee kwa habari ya madhehebu mengi tulionayo. Kila dhehebu lina ushika dini kupita kiasi kulingana na dhehebu lake. Umeshanielewa hapo sasa? Ukianza kuwachunguza mmoja mmoja, hata wale ambao wanajidai kwamba washiki dini kupita kiasi wapo. Nakupa mfano. Kwetu nimeongea hii ya kwetu, mmeisikia vizuri. Nenda kwa upande wa walokole. Walokole nao wanashikishwa dini kupita kiasi, itikadi kali. Mtu yeyote ambaye haneni kwa lugha wanaamini hana roho wa Mungu. Ni kosa la kibiblia. Hakuna andiko linasema hivyo. Nenda kwa Ukatoliki, utakuta nao wanashikishwa dini kupita kiasi. Yaani ni matendo mengi kuliko haki ya Kristo. Kila mahali kuna shida. Siongelei dhehebu la mtu. Kaa chini, chunguza hiki ninachoamini kwenye dhehebu langu kimejengwa katika msingi gani wa maandiko. Dini ya Kiyahudi walikuwa wanashika dini kweli kweli, yani kupita kiasi. Mfano wa haraka. Kuku akitaga yai siku ya Sabato, Sabato ikiisha inabidi apate adhabu. Amefanya kazi. Wale wa itikadi kali wanaitwa Waziloti au Waselote. Ukiona wanafunzi wa Yesu pale wote 12 walikuwa ni madhehebu tofauti katika dini ya Kiyahudi, sio dhehebu moja wale. Tofauti kabisa na itikadi zao. Mnanielewa au ninakimbia sana eh? Wewe kila mmoja mwanafunzi ukimwona pale alikuwa na dhehebu lake, ila wote walikuwa ni dini ya Kiyahudi, ila madhehebu tofauti. Kwa hiyo Waziloti walikuwa na itikadi yao. Ukiona leo kuna watu ambao ni Wakristo wako tayari kupigana ili kutetea dini, hao ni Waziloti. Yaani Waselote kukushusha mimbarani ni kawaida. Anakuambia tunatetea dini yetu, hamwezi kutuletea matatizo hapa. Wako wadisainiwa. Sasa wote kila mmoja na udhaifu wake. Yesu akawaita akawatengeneza. Na sisi niwaambieni tulioko hapa tutengenezwe na Yesu Kristo. Siku ya Sabato Wasiloti na wa Mafarisayo, dhehebu la Kifarisayo, hawakubali kutema mate. Kwa hiyo inakubidi mate yote ambayo yatakuja siku hiyo uyameze. Ukikosea tu ukatema, umevunja sheria. Umevunja sheria, wanakuambia umemwagilia mmea. Haitakiwi kabisa. Wakaongeza marabi wao ya kwamba kwa mujibu wa sheria, sijasema amri, kuna tofauti kati ya sheria na amri. Kwa mujibu wa sheria ilikuwa kwamba usitembee umbali wa mtupo wa jiwe siku ya Sabato. Sasa kuna wakati inawabidi waende kuendesha ibada kwenye masinagogi ya mbali, maana Walawi walikuwa ni wachache. Kwa hiyo walichokuwa wanafanya ni ujinga wa kiroho tu ambao walikuwa wanafanya. Wanachukua kajiwe wanakarusha. Akikarusha akifika pale, alikuwa anatembea na mkeka wake. Akifika pale anakunjua mkeka, anapumzika na kusali dakika chache, ananyanyuka tena anatupa. Kwa hiyo piga picha, unaenda Buguruni. Utafika saa ngapi? Asante, vitabu vimeshafika. Naomba wale ndugu zetu wanyoshe mkono tuwapatie kitabu cha Jipatie Amani Moyoni ambacho nimekitaja cha Ellen G. White. Ni kati ya vitabu pendwa ambavyo navipenda sana. Kimebadili maisha yangu. Haya yote nayo yaongelea hapa yameandikwa humo ndani. Nyosha mkono mahali ulipo, wale marafiki zetu. Asante. Asante. Asante sana. Mungu awabariki sana. Nyosha tu mkono mahali ulipo. Mungu awabariki sana. Hicho kitabu kitabadilisha mtazamo wako kabisa. Hicho kitabu kisoma utakutana na sehemu moja inakwambia kwa nini tunaomba kwa jina la Yesu. Maana yake ni nini? Iko hapo imetajwa. Utaona jinsi ilivyo. Sasa sikiliza basi. Sheria isipotazamwa kwa jicho la Calvary inaweza kuwa chombo chenye nguvu cha adui. Hii sentensi tumeisikia vizuri? Sheria isipotazamwa kwa jicho la nini? La Calvary, inaweza kuwa chombo chenye nguvu cha adui. Inabadilisha utambulisho wako kutoka kuwa mtoto pendwa wa Mungu aliyeokolewa kwa neema na kuwa mtendaji ambaye lazima apate kibali cha Mungu kupitia sheria, ibada au matendo mema. Yaani unakuwa mtumwa ambaye unajikuta imani yako na kupewa jambo na Mungu ni mpaka ufanye kitu fulani. Kwa mfano, unaweza ukajikuta ukiingia tu kanisani kuna wazo linakujia. Achana na habari ya kanisani. Ukiamka asubuhi, Ikatokea, tukubaliane wote tulioko hapa kwa ukweli kabisa, ikatokea umefanya kazi umechoka kabisa, ukafika nyumbani ukalala pale kitandani, ukajikuta umelala, unaamka saa 9 hata viatu hujavua, 9 ya usiku ndipo unashtuka unavua viatu, inabidi uvue angalau ulale, hata kuoga ulisahau. Unaamka kesho yake. Au ulipanga ya kwamba uamke saa 9 kufanya maombi, ukajikuta umeamka saa 12 asubuhi. Kama wewe ni mtu ambaye hujui neema ya Kristo, utaishi na hatia siku nzima. Na ukutane na wale wahubiri wanaojua kuelezea sasa, wenye karama ya kuelezea, wanakuambia hivi: unapokubali kwamba uamke saa 8 ili ufanye maombi, umefanya mkataba na Mungu, malaika wanakuja. Usipoamka hayo masaa ukapitiliza, malaika wameondoka. Yaani hao malaika wanaishi kimtego mtego. Tunafanya dini kuwa ngumu. Na shetani akijua hivyo atahakikisha anakupa usingizi ili upitilize. Sasa mimi sera iko hivi: ukipanga umeongea na Mungu saa 9 nitaamka nifanye maombi, na ukajikuta umeamka saa 10, huo muda ulioamka omba. Haleluya. Omba huo muda huo huo. Shetani akujaza hatia kwamba malaika wameondoka, mwambie wapo. Wapo, niko nao hapa. Hao malaika wanaondoka wanaenda wapi? Ndio hiyo hiyo ambayo unakuta mtu ametenda dhambi Ijumaa, kesho ni Sabato, anatakiwa aende kanisani, anajisikia kwamba hawezi kwenda kwa sababu yeye ni mdhambi. Ngoja nikwambie, kanisa sio kwa ajili ya watakatifu. Soma stori ya Yesu alipokuwa duniani, hakuwahi kumtembelea mtakatifu hata huyu. Kuna vitu Yesu hakufanya. Moja ni hiyo, hakuwahi kumtembelea mtakatifu yeyote mpaka anaondoka. Namba 2, Yesu hakuwahi kuhudhuria mazishi. Vitu viwili hakufanya. Nenda kasome Biblia yako yote, hutamkuta kuna msiba Yesu ameenda. Jamani, tumekuja kwenye msiba hapa, poleni. Hafanyagi hivyo vitu. Ila harusi alienda. Haleluya. Mmoja akaniambia, pastor, lakini mbona alienda kwa yule mkuu wa sinagogi kumfufua mtoto? Kasome ile story. Yesu alikuwa haendi msibani. Alikuwa anaenda kuponya mtoto aliyekuwa mahututi. Wako njiani akafa. Nenda kasome story ya Lazaro. Yesu hakwenda msibani. Maana hata nyumbani hakwenda kwanza. Break ya kwanza ilikuwa wapi? Kaburini. Kwa hiyo alienda kufufua, sio msiba. Hakuna msiba kwa Yesu. Yeye ndiye huo ufufuo na uzima. Anapokanyaga msibani wafu wanafufuka. Haleluya. Huyo ndiye Yesu tuliye naye. Sasa nikwambie wewe hapo ulipo, Roho Mtakatifu akusaidie kufasiri hiki kinachokwenda kusema. Hakuna dhambi yoyote ambayo uliwahi kutenda na ambayo utatenda Mungu hakujua kabla. Si nimekuombea kwanza kwamba uielewe hiyo sentence. Maana shida yako unakimbilia kule, kwa hiyo tuendelee kutenda dhambi. Unadandia bodaboda kwa mbele. Kama Mungu wako anakamatwa na surprise mpaka aseme hey. Siku moja nimeongea hili, mtu mmoja akanifuata baada tu ya somo, akaniambia pastor, hapo umetupotosha. Nikamwambia kivipi? Anasema mbona Mungu anaonekana kwenye Agano la Kale wakati wanadamu wamekosa, Mungu akajuta. Nikamwambia hiyo tunaita anthropomorphic language. Mungu anatumia lugha ya kibinadamu. Lakini nenda ukaangalia Agano Jipya. Biblia inasema mwana kondoo wa Mungu alichinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya nini? Kwa hiyo misingi haijawekwa wala hata binadamu hajaumbwa, Yesu alishatangaziwa kuchinjwa. Kwa hiyo ina maana alijua atakosea, hakujua? Alijua. Kwa hiyo tukikosea, hiyo sio tiketi ya kutenda dhambi, sio tiketi, narudia, sio tiketi. Lakini maana yake nakufundisha kwamba shetani asikukamate katika hatia. Ukijikuta umekosea, kimbia kwa Kristo ukaoshwe dhambi haraka sana. Njoo kanisani, njoo usali. Kuna nguvu ya pamoja katika nyimbo.
Tunapoimba pamoja hapa nyimbo za Kristo, mmegundua kanisa letu limebadilisha msimamo wake, nadhani ni miaka 5 iliyopita kuhusu uimbaji katika ibada. Wana encourage kuimba pamoja kuliko vikundi. Na kabla ya ibada nadhani tunakuwa na nyimbo kama tatu hivi. Tatu mfululizo. Kanisa limegundua kabisa kwamba tulipoteza ibada muhimu. Unapokuja hapa watu wakiimba nyimbo za Kristo, usiangalie sauti yako ni nzuri au sio nzuri. Hapo hatuangalii uzuri wa sauti, tunaangalia moyo wa ibada. Mwabudu Mungu katika nyimbo. Kuna nguvu ya pamoja. Haleluya. Na unaweza ukashangaa yule pepo aliyekukamata akakuingiza kwenye dhambi, wakati ule ukiimba ndio anatoka. Haleluya. Hapo sijaongea habari ya neno la Mungu. Neno la Mungu hivi linavyoongea, tukisoma tu andiko hapa, neno la Mungu ni upanga. Ndio sababu kuna wengine ukiingia tu kwenye ibada vitu vyote viko sawa, mhubiri akisimama pap, usingizi. Shetani anaumia neno likisemwa, kwa hiyo anakupiga usingizi. Sasa ushupavu wa dini unakukamata pale ambapo unapoamini ya kwamba wewe unasaidiwa kwa sababu ya matendo yako mema. Nataka nikwambie kuanzia leo, mwambie Yesu, nisaidie nione neema kwa kila jema unalonitendea. Nisione haki yangu binafsi. Ni neema ya Kristo. Haleluya. Bila neema hatuwezi kusimama hapa. Kwa hiyo tendo lolote zuri liwe ni sehemu ya ibada ya kumtambua Mungu. Iwe ni kutoa sadaka, iwe ni kutoa zaka, iwe ni kuja kufanya usafi. Nimeongelea habari ya kufagia fagia hapa, kupiga deki na vyote hivyo. Iwe ni sehemu ya ibada yako. Yaani unakuja hapa unasema nimekuja kumwabudu Mungu kwa nguvu zangu. Ni ibada. Panga viti. Sio ile unasubiria shemasi, unaona viti viko ovyo, mtu anatazama sema hivi mashemasi wa hili kanisa wako wapi? Kuna viti havijakaa sawa. Mtu anayeelewa ibada ataenda kuchukua kiti na kufanya nini? Kuweka sehemu yake. Huyo mtu anajua ibada huyo. Mwabudu Mungu kwa namna hiyo. Wakati ule kanisa linajengwa, wengine wameshamaliza ile, naongea na wale ambao hawajamaliza bado. Kuna sehemu ya ibada ambayo tumeisahau sana katika ujenzi wa kanisa. Pamoja na kwamba tunachangia fedha, lakini nawaambieni hii itawasaidia. Nenda ukaifanyie kazi, utakuja kuniambia. Siku moja nenda ukawe saidia fundi. Fika pale tu ambie mimi nimekuja hapa, mna kazi gani ya kubeba hapa? Hata kama ni tofali beba. Lakini wakati unapobeba ile tofali, watu wengine wote wanalipwa, wale masaidia fundi wanalipwa, unaambia Mungu nimekuja kukuabudu, kukuappreciate kwa kazi njema ambayo umenitendea kwenye maisha yangu. Sina cha kukulipa, lakini pokea hata nguvu zangu tu hizi. Tumesahau hii ibada. Itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu. Hii ndiyo ibada yenu yenye maana. Njoo mafundi wetu makanisani. Jamani, kuna kujenga kisima cha ubatizo. Kwa hiyo fundi fulani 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 tukutane. Wanasema kuna shilingi ngapi? Nilitarajia nikute mafundi wanasema material iko wapi? Tutatumia nguvu yetu kwa ajili ya kazi ya Baba. Haleluya. Sasa matendo ya kidini yenye lengo la kumshawishi Mungu akutendee ni biashara. Lakini matendo ya kidini yenye lengo la ibada yana thawabu. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au adadavue tena kidogo. Kama unatenda tendo la kidini lolote kwa lengo la kumshawishi Mungu ili akutendee jambo, umejiingiza kwenye biashara kama Farisayo. Wewe ni Farisayo kabisa kabisa kabisa. Hata kufunga sio ili kumshawishi Mungu atujibu maombi. Kufunga ni kuandaa mwili wangu ili kuweza kwenda sambamba na Mungu anavyotaka. Hiyo ndio maana yake kubwa tu hiyo. Nimwambieni habari ya kutoa sadaka hapa. Kama ukinisikiza maongezi yangu naposema kuna sadaka hiki, unatoa sadaka, sina lengo ya kwamba uanze kumhonga Mungu. Ila ile ni sehemu ya ibada. Ibada ni sehemu ya kukutania. Haleluya. Na unapokutana na Mungu unabadilika. Ngoja nikupe pointi hapa tu chap. Mzee Musa alikufa akiwa na miaka mingapi? 120. Jicho lake anaona straight vizuri kabisa.
Mwili wake ulikuwa mpaka anapanda kwenye ule mlima kwenda kufa. Walioenda kutembelea yale maeneo ya kule wanajua ule mlima jinsi ulivyo. Ni mlima kweli kweli, lakini mzee alipanda yuko vizuri. Kilichomuua Musa ilikuwa sio kuchoka, ilikuwa ni tarehe. Haleluya. Lakini nguvu yake alitoa wapi? Leo ngoja nikupe hii siri kidogo. Musa alikaa na Mungu siku 40. Haleluya. Huyu Bwana siku aliposhuka mpaka alibadilika. Nikuulize swali, wewe uko na Mungu unapiga story, kansa inafanya nini kwenye mwili wako? Haleluya. Mimi hata nikisoma Ufunuo inapoongea kwamba kule mbinguni tutakula matunda, lile fungu nalisoma, na hata na mimi kuna wakati najaribiwa kulihubiri, ila nalitazama nasema hii ni lugha tu ya kibinadamu. Matunda ya nini kule? Yaani hii tumeandikiwa. Kwa mfano kuna andiko moja kwenye Ufunuo linasema majani ya mti ule yanaponya nini? Mataifa. Magonjwa yanatoka wapi? Ile ni lugha tu ya kutuambia kwamba hakuna magonjwa. Hiyo ndio maana yake hasa. Ukisikia kwamba tutakula matunda ni kwa sababu tunaongeleshwa katika huu mwili wa kibinadamu unaotamani chakula. Lakini uhalisia uko hivi. Kitendo cha kuwa mbele ya Baba hata kama huli unaishi. Haleluya. Niliwasomeni jana, nadhani jana hapa ile tafiti ya Harvard University wanapoongelea juu ya watu wanaofanya maombi mara kwa mara, tena maombi ya binafsi, jinsi ambavyo wanabadilika. Moja ambayo sikigusia jana ni kwamba wameunganisha maombi binafsi ya kushukuru na longevity na kuishi maisha marefu. Jizoeze wewe, badilika. Saa nyingine ukipiga magoti, acha kumpa Mungu listi. Ile listi, Baba nitendee hiki, Baba nitendee hiki. Wakati mwingine mwambie leo nimekuja tu kukuambia asante umenitendea hiki. Asante umenitendea hiki. Asante umenitendea. Taja yale ambayo Bwana amekutendea, alafu furahia kutoka moyoni, shangilia kutoka moyoni. Tena wakati mwingine ukiwa maombi yako binafsi usihusishe mtu, maana kuna saa yale maombi yanakufanya utabasamu. Sasa ukitabasamu ukiwa na mtu wa itikadi kali anakuambia umekosa heshima. Sikia ya maneno haya. Andika ya mafungu, utayasoma zaidi hapo baadaye. Wagalatia sura ya 5 fungu la kwanza. Utasoma kwa muda wako. Hivi tuna mtu pale ambaye alikuwa anatusomea bado yupo mzee wetu eh? Hebu nisomee Wagalatia 5 sura ya kwanza. Alafu baadaye tutaenda Wagalatia 3 fungu la kwanza. Wagalatia 5 fungu la kwanza, samahani, 5:1. Alafu baadaye utaenda Wagalatia 3:1.
Wagalatia 5 fungu la kwanza linasema, Katika ungwana huo Kristo alituandika huru.
Ndio.
Kwa hiyo simameni wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa.
Ndio. Msinaswe tena chini ya kongwa la nini? La utumwa. Tendo lolote la kidini ukilitenda kama mzigo ni utumwa. Ukilitenda kama ibada ni furaha. 3:1 Wagalatia.
Wagalatia 3:1 nasema, Enyi Wagalatia msio na akili.
Rudia tena.
Enyi Wagalatia msio na akili.
Rudia tena.
Enyi Wagalatia msio na akili.
Haya, kuna Wagalatia humu? Hawataki. Haya, utaona Wagalatia hapo tabia zao.
Ni nani aliyewaloga?
Stop hapo. Lugha ya Kiingereza inasema who put spell on you. Spell, spell, spell. Kwa hiyo kumbe ukiona mtu anaongea hapa mbele anakurushia nini? Spell. Ndio uchawi wenyewe huo. Kwa kama mtu atakufundisha neno linalokufanya uone kumtii Mungu ni mzigo, amekuloga. Au litakufanya uone kwamba ukimtendea Mungu ABCD ndipo unaenda mbinguni, amekuloga. Kwa sababu tunaenda mbinguni kwa njia ya neema, kwa imani katika Yesu Kristo peke yake. Ndio maana mbinguni utakutana na watu hukuwatarajia. Kuna surprise hizi tatu mbinguni. Ya kwanza, fulani hayuko hapa, maana ulimfanya kuwa mtakatifu duniani, ila kule mbinguni hata listi hayupo. Kumbe alikuwa na display nje, Lakini ndani ameoza. La pili, fulani naye yuko hapa. Maana duniani ulikuwa umempiga alama nyekundu, hukujua dakika zake za mwisho. Mimi nawaambia watu, mnaweza mkashangaa pale mbinguni, maana kuna milango 12. Mimi sijui utaingia mlango gani wewe. Mimi wa kwangu naujua. Unafunguliwa, unashangaa katika mlango ule ukifunguliwa, Osama bin Laden. Osama amekujaje huku? Kumbe dakika za mwisho jamaa wakati anaondoka alitubu. Haleluya. Surprise ya tatu. Na mimi nimo. Maana ulikuwa una struggle, kumbe neema ya Yesu ilikufunika. Haleluya. Anasema enyi wa Galatia, nani aliye waloga? Sasa huo uchawi uko wapi? Endelea ndugu yangu hapo. Kuna uchawi uko hapo ehe.
Ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa.
Ndiyo. Endelea.
Nataka kujifunza neno hili moja kwenu.
Neno moja kwenu.
Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria?
Mlipokea Roho kwa matendo ya nini? Hilo ni swali, endelea.
Au kwa kusikia kunakotokana na imani?
Au kwa kusikia kunakotokana na nini? Stop kidogo tu mzee, achie hapo. Nataka niwachokoze ndugu zangu kwa njia ya imani, ili kidogo niwatie wivu wa Bwana. Mimi nahudumia watu wa madhehebu yote, yote, yote. Lakini kwa taarifa yako, watu ambao wanaokuja ambao sio wa Sabato wanapokea uponyaji faster kuliko wa Sabato. Sababu ni nini? Imani. Na imani ni nini? Kuwa na hakika ya mambo ni bayana ya mambo yasiyo. Kwanza msabato mpaka aje ameshamlaumu Mungu vya kutosha. Wamegombana hapo njiani. Baba, mimi nasoma lesoni, imekuwaje nikapatwa na hili? Mimi natoa zaka, imekuwa. Yaani wamegombana na Mungu mpaka unafika hapo, ile nguvu ya uponyaji imefanya nini? Imepotea. Lakini huyu mwingine ukiona Mkatoliki amekuja kwa mchungaji wa Kisabato, ujue ameamua. Ukiona Muislamu amekuja, ujue amedhamiria. Hakuja tu hivi hivi, amedhamiria kabisa. Maana kote huko amepita vipingamizi vyote vya kimadhehebu. Amekumbana navyo huko njiani kabisa vya kutosha kabisa. Lakini vyote amevipita. Kwa hiyo akija moyo wake ni mweupe kabisa. Huyu mwingine anaingia na lawama. Nikwambie hili likusaidie kwenye maisha ya kiroho. Unapoomba muujiza au uponyaji katika maisha yako, weka mbali matendo yako mema. Acha damu ya Yesu ifanye kazi. Weka mbali kabisa. Isaya ndiye anayesema na matendo yetu mazuri ni kama nguo iliyotiwa nini? Unajisi. Yaani kama una tendo jema lolote ambalo unajidai mbele za Mungu, Mungu akiletewa hivi analiona kama nguo iliyotiwa unajisi. Natumia tasfida. Nguo iliyotiwa unajisi ni ile unayoijua wewe mbele za Mungu. Ndio maana Paulo alipokutana na Yesu anasema baada ya kumuona Yesu Kristo naliyahesabu mambo yote kuwa kama hivyo hivyo mlivyosema, ni Biblia yenu ndio imesema mambo yote huwa kama mavi. Anapokuambia hivyo ni matendo yake mema yote. Ndugu zangu, ukianza kuamini matendo yako mema kwamba yanakupa kitu, identity yako itaibiwa. Lakini ukiamini ya kwamba kila unachotendewa ni neema ya Kristo, umeitunza identity yako. Tuikuze neema ya Kristo ili tumuinue Yesu zaidi. Matendo binafsi yanatuinua sisi, lakini neema ya Kristo inamuinua Yesu Kristo. Nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote. Msikie Ellen White anavyosema kwenye kitabu kinaitwa Selected Messages Book 1, ukurasa wa 367 paragrafu ya pili. Njia pekee ambayo anaweza kufikia haki ni kwa njia ya imani. Kwa imani anaweza kumletea Mungu stahili za Kristo, na Bwana anaweka utii wa mwanawe kwenye akaunti ya mwenye dhambi. Hivi ndivyo imani inavyohesabiwa kuwa haki. Tutaingia kwenye maombi muda si mrefu, nitoe mfano ufuatao. Tuchukulie maboksi haya mawili ni akaunti za kufanya uingie mbinguni. Akaunti yako ni hii hapa, akaunti ya Yesu ni ile pale.
Anachohitaji Mungu ili wewe uingie mbinguni ni matendo mema. Hiyo sheria haijabadilika. Mnajua hilo? Eh? Naongea na watu wana binadamu. Haijabadilika. No, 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 haijabadilika. Kama hukunielewa uelewe vizuri. Matendo mema haya iko pale pale. Ili uingie mbinguni lazima utende matendo mema, ila sasa huna. Tuko sawa sawa? Akaunti yako ikifunguliwa hapo chap, Mungu akiangalia anakuta imejaa uchafu. Usengenyaji, wizi, tamaa mbaya, uvunjaji wa sabato, sijui kuna vitu umeenda huko kwa waganga, vyote vimejaa. Kwa akifungua tu inasema huyu hafai kwenda mbinguni. Shop, moja kwa moja. Unapompokea Kristo nini kinafanyika? Malaika anatuma, anafungua akaunti yako. Yale matakataka yote anayoyakuta mle ndani, yote yameandikwa na ni ya ukweli, sio kusingiziwa. Anayachukua yote yale, akiyachukua anaenda kwenye akaunti ya Yesu yenye matendo mema. Haleluya. Aliyeshika amri 10 bila kuvunja hata, ndipo anaifungua akaunti ya Yesu, anachukua matendo mema ya Yesu yote, anayaingiza hapa kwenye akaunti yako. Ndipo anasimama kwa ujasiri, anamwambia yule mshitaki, fulani bini fulani hana dhambi hata. Mshtaki anasema mimi najua dhambi zake. Huyu anasema hana. Anasema mnabisha, yeye nabisha. Fungua akaunti yake. Anasema nenda ukafungue. Akifungua imejaa matendo mema. Haleluya. Ndio maana taji tutaweka miguuni pa nani? Pa Yesu. Maana siku ile video tutaonyeshwa video. Tutaona mambo yetu tangu tulipozaliwa mpaka utu uzima. Utaona madudu yako yote, utaona damu ikikutakasa. Utaona hata lile tendo jema ulilotenda alikutendesha. Haleluya. Biblia inasema utendeni kazi wokovu wenu kwa kuogopa na kutetemeka, mkijua ni Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu, kulitimiza kusudi lake jema. Mungu atakuonyesha, utaona kabisa. Achana na hizi story ambazo tunapigana za uongo uongo tu. Anasema nilipopiga ile kona nikagundua jaribu liko pale. Nilivyogundua ile jaribu unaweza kukwepa jaribu wewe. Utagundua kwamba ni Mungu ndiye aliyekutendesha. Ndipo utamuuliza Yesu, mbona wakati naingia malaika wamenipigia makofi, wakanivalisha taji, wakaniambia mshindi, wakanisifia, kumbe yote ni ya kwako? Yesu anakuambia ndio, nilinyamaza maana we ni mwanangu, yote nilikupa. Sasa mbona hukusema pale pale kwamba ni ya kwako? Hii tunaongea mimi na wewe. Basi Yesu, chukua taji yako. Utaipiga miguuni pa Yesu, alafu Yesu anaichukua anarudisha tena kichwani mwako. Haleluya. Huyo ndiye Mungu tuliye naye. Mnajua matendo mema mengine ambayo tunayatenda, tunatenda kwa sifa binafsi. Ili watu wafanye nini? Watuone. Kwa hiyo mtu akikuwa anasema, fulani ni mcha Mungu, mcha Mungu yule. Kumbe mcha Mungu lakini ni ili watu wamuone, show off. Akiingia kanisani hivi ile amekaa pap, kabla jambo lolote, ombi la moyoni. Kumbe ameshagundua yule msichana ambaye anataka amoe, mama yake ni wa kiroho sana. Kwa hiyo inabidi akae pale mbele mama amuone kwamba anaomba. Hata hivyo nawapa tahadhari wale ambao mmejaliwa kujua lugha ya mkoloni. Kuna kitabu kimoja mkakinunue, kiko Elite Bookshop, lakini naamini pia na hizi Elite Book Stores, naamini kwingine kitapatikana. Kinaitwa Surrounded by Psychopathy. Huyu mwandishi ameandika kingine kinaitwa Surrounded by Idiots. Hii cha idiots sina shida nacho sana. Psychopathy. Utagundua kwamba kuna watu ambao kwa nje ni wazuri kabisa na wazuri kweli kweli, lakini ndani ni maharamia. Ukaletewa video ukaonyeshwa ukatili alio nao, na ukimwona kanisani akiimba nyimbo, akisoma Biblia, ukimwona akihubiri, unasema mcha Mungu ndiye huyu. Ingia kwenye 12 zake ndipo utaelewa. Na ni wababe kiasi kwamba wanajua kuzuia siri zao zisifanye nini? Zisitoke. Wanafanya ukatili mkubwa kweli kweli. Na kwa bahati mbaya sana wengi wao ni viongozi wa dini. Tunaelewana jamani? Wengi wao. Mungu atusaidie sana. Sera yangu ya maisha ni simple. Mpende kila mtu bila kubagua, lakini bagua mlango wa kumfungulia.
Ha? Mtu wangu wa karibu sana huyu, njoo mpaka chumbani. Muingize chumbani tu, tutaelewana mbele ya safari. Ndugu zangu, ushindi wetu wote ni kupitia damu ya Yesu Kristo. Mwisho kabisa, ili kuibiwa utambulisho wako, shetani atahakikisha anakutenga na mwili wa Kristo. Nimesemaje hapo? Atahakikisha anakutenga na mwili wa nani? Wa Kristo. Hii ndio ya mwisho kwa siku hii ya leo, utaingia kwenye maombi. Ndipo kuna hoja moja ambayo nitaigusa ambayo wengi imewapata, na muombe na kuwaombea wengine wasiingie katika hii. Anahakikisha anakutenga na mwili wa Kristo. Sikiliza, wanyama wa kiroho kama mbwa mwitu huwalenga wale waliotengwa na kundi. Unapojitenga na jumuiya ya Kikristo, unapoteza msaada muhimu wa kutia moyo, uwajibikaji na mitazamo tofauti ambayo husaidia kukulinda na kulinda utambulisho wako. Wachungaji wa Kisabato siku moja wameenda kule Korea. Wameenda Korea, ni wanafunzi wa chuo chetu cha Andrews University. Kuna mchungaji mmoja kule wa kanisa la Kipentekosti anamiliki kanisa kubwa sana kuliko wachungaji wote kule Korea. Ni mlokole huyu pastor. Anaitwa, jina la kwanza ni kama la kwangu, la pili ndio nimesahau. Haya, mtagugo mtampata huyu mchungaji. Sasa pastor alikuwa anahubiri, ana watu maelfu. Alikuwa anahubiri, akaambiwa na msaidizi wake, una wageni kutoka kanisa la Wasabato. Akashtuka. Sasa, wamekuja kunitembelea, sema ni wana seminari. Wana jambo gani? Akasema tusubirie tuwasikilize. Akasema basi wawekeni mle ndani wakanywe chai vizuri, nikishuka nikawaone. Yule pastor akashuka, akawakuta ni wanafunzi kutoka Andrews University wako hapo. Akauliza, mmekuja kufanya nini? Asema sisi ni wanatheolojia, tumekuja kujifunza namna unavyoweza kuwatunza maelfu ya washiriki wengi kiasi hiki bila kuwapoteza. Yule pastor akacheka, akamwambia, nyie mmekuja kujifunza kwangu? Asema ndio. Nyie ndio walimu wangu mlionifundisha hii. Walimu wako si tumekuja kujifunza. Sema hapana. Anamwambia msaidizi wake, hebu kavute kile kitabu ambacho huwa anatumia kuwafundisha. Kuvutwa kitabu kuletwa, kimeandikwa Christian Service. Cha kwetu kile kile. Sasa sifundishi shule ya Sabato hapa, ila tunaigusia kidogo. Kama kuna sehemu ambapo kanisa la Magomeni mnaweza mkatengeneza waumini wakawa na umoja katika mwili wa Kristo na kupendana, ni katika shule ya Sabato. Yale makundi ya watu wangapi wale? 6 mpaka ngapi? 8. Wale mnawatengeneza kuwa kanisa. Yule mchungaji alichofanya, kila watu 15 kwenye kanisa lake aliwatengenezea mzee wa kanisa. Kwa mzee wa kanisa na kisha watu wake 15 hao anawachunga vizuri, hakuna anayepotea hata mmoja. Kwa nini nimeleta hili hapa? Siku hizi katika uibukaji wa madhehebu na dini mbalimbali, kuna watu wameletwa ni mawakala wa shetani, wanaanzisha makanisa. Naongea na watu au na binadamu. Wako wengi, tunao wengi, hata hii Tanzania hii wako wengi sana, wako huko wanaanzisha makanisa yao. Kazi yao ni kuiba identity za watu. Utagundua huyu mtu, utamjuaje jinsi anafanya kazi yake? Kwanza hakuonyesha kwamba hata wewe ukiomba unaweza kusikiwa. Anakuonyesha kwamba yeye ndiye final. Pili, ukiongea naye, hata ukimsikiliza katika maongezi mtakayoongea, mkimaliza, ukimweleza shida yako, ukiondoka hapo amekuongezea hofu mara 7. Mmoja hapo anakuambia wewe, sasa sikia, Roho amenionyesha wanakuloga na wako 9. Mwingine ambaye anashirikiana nao sana, mume wako. Ushasema sasa nenda nyumbani, lakini kabla ya kuondoka inabidi upande mbegu ya kuzuia wasikuue, maana wana mkakati wa kukuua. Bwana ananiambia. Kwa hiyo panda mbegu angalau ya laki ngapi? 2. Unajikuta unatoa. Baada ya hapo, gia ambao wanaitumia wote ambao ndugu zenu wameingia kwenye hizi cult, zinaitwa cult, wana vitu common vinafanana kote. Cha kwanza, wanatenganisha mtu na familia yake. Mmegundua hicho kitu eh? Na wanatenganishaje? Kwa kuwaita nini? Wachawi.
Anakwambia yule ndiye anaweka dawa, ameweka dawa. Na Bwana amenionyesha wamepanga, ukifika nyumbani tu kuna dawa imewekwa hapo kwenye kizingiti. Kwa ukifika tamka maneno haya. Anakushawishi mpaka unaona kama ni kitu cha kiroho. Sikiliza, ukiongea na mtu yeyote, hata kama ni wakati wa uchumba, uko na mchumba wako mnajadiliana jambo, ukikuta baada ya mazungumzo unajisikia umeishiwa na nguvu, hiyo ni dalili nyekundu. Anakudrain energy. Ukienda kuongea na mchungaji, umemsimulia shida zako, ukitoka hapo unajisikia woga, unawaza utafikaje nyumbani, umekutana na nabii wa shetani. Ukikutana na mtumishi wa Mungu, atakuonyesha Mungu alivyo, sio yeye alivyo. Haleluya. Atakuelekeza kwa Kristo na nguvu yake, na atakutia moyo ya kwamba nawe pia ni mwana wa Mungu. Ukiondoka hapo unakuwa na ujasiri. Kwa hiyo wanahitaji kuwatoa watu katika familia zao, wawatoe kwenye makanisa yao. Ndio mojawapo ya gia wanayotumia nyingine hiyo. Kwa ataanza kuambia toka huko. Ukishaanza kutoka kule, maana anajua siku ukienda, natoa mfano wa shule ya Sabato, kuna saa mjadala wa lesoni utakushtua kwamba hilo fundisho sio lenyewe. Kwa lazima kutoe kule kwanza. Kalti zote zinalenga kuwakausha watu kiuchumi na kiroho na kihisia. Unakuta wanaishi huko maporini. Oh, Mungu atusaidie sana. Msiache kukusanyika kila itwapo leo. Mungu atusaidie sana. Kuna nguvu katika jumuiya. Napokwenda kuomba, natamani sana kila mtu aliyeko hapa aweze kusikiliza sentensi hii. Kwenye kitabu cha Ellen G. White kinaitwa The Southern Work, ukurasa wa 55 paragrafu ya pili, anasema kazi ya kukusanya wahitaji, wanyonge, wanaoteseka, walio maskini ni kazi ambayo kila kanisa linaloamini ukweli kwa wakati huu lingepaswa kuwa linafanya tangu zamani. Kwa nini nimeisoma hii? Moja ya njia ambayo utaitumia kuzuia utambulisho wako usichukuliwe ni kusaidia maskini. Tunaelewana hapo jamani? Kama una nguo kule nyumbani kwako ambazo una miezi mitatu, minne, mitano hujazivaa, hizo nguo sio zako, kazitoe. Zinakuletea mikosi. Kama una viatu pea kadhaa una muda mrefu hujavaa, kavitoe hivyo viatu, vinakuletea mikosi. Mungu hawezi kushusha baraka kwa mtu ambaye bado ana vitu viko hapo havitumiki. Vikaushe, vipunguze, ndipo baraka itashuka. Haleluya. Na kanuni yetu ni ile ile, mnaikumbuka. Ukienda kusaidia maskini, ukienda kusaidia yatima, usichukue kamera. Acha show off tukiwa eneo la tukio. Unamwambia mtu shika kaboksi kabisa, shika, shika, shika. Fulani piga hapo, unatupata vizuri. Ili nini? Ukamwonyeshe nani? Yesu anasema msitende wema wenu mbele za nani? Za watu. Utakuwa umepata thawabu tayari. Mungu atusaidie tubadilike kuanzia leo. Usisahau yafuatayo: haki ya Kristo Yesu. Hiyo pekee inatupa ushindi. Shetani akiondoa haki ya Kristo, anaiba utambulisho. Ukianza kujihukumu kwa matendo yako, nimemkosea Mungu hiki, nimekosea hiki, nimekosea hiki, unabaki hapo, utambulisho unachukuliwa. Ukikumbushwa dhambi na Roho Mtakatifu, kimbia kwenye toba haraka sana. Ukitubu, inuka ukiwa ni mshindi, songa mbele. Ushindi wa dhambi unatokana na Yesu Kristo peke yake. Usije ukasahau hilo, nenda ukalitende nawe utaishi. Naomba tusimame. Mimi sijui Mungu amekuita kuwa nani katika maisha haya, lakini kuanzia leo kwa kuyatambua haya, nadhani ni kesho kwenye ibada, kwa wale ambao mtakuwepo, nitaongelea madhara ya marafiki katika kupoteza utambulisho wako.
ili ujue nani ambaye hutakiwi kuhusiana naye na uhusiane naye kwa mipaka ipi. Lakini leo tunaombea ombi moja tu. Staili ya leo ni ya tofauti na tulivyozoea. Leo tutaombea ombi moja tu, na lile box letu la maombi utaweka maombi yako, lakini leo wazee hawatazunguka hapo. Leo watakuwa na kazi nyingine ambayo nitawaelekeza. Ombi moja tu, tumuombe Mungu kila mmoja amfunulie kwamba ameumbwa kuwa nani. Hiki ndio kitu kikubwa. Samsoni alitimiza jukumu lake dakika za mwisho. Kasome pale, anasema watu aliowaua Samsoni mwisho wake walikuwa wengi kuliko wakati wa nini? Wa uhai wake. Mungu akupe angalau mafunuo ujitambue wewe uliitwa kuwa nani na unawezaje kuaccomplish hicho kitu, kukimaliza kabla hujaondoka hapa duniani. Leo ndilo ombi letu kubwa. Lakini pia tutamwabudu Mungu kwa njia ya matoleo. Je, kuna mtu ambaye anahitaji bahasha kwa ajili ya sadaka ya kuchangia mkutano wetu? Asante. Kuna mtu mmoja hapa mbele, huku mbele. Kuna mwingine mahala fulani anahitaji bahasha kwa ajili ya kuchangia mkutano wetu huu? Asante sana, Mungu awabariki sana. Wale ambao tayari mmeshapata bahasha na mkaandika, wakati piano inapigwa taratibu, leta sadaka yako moja kwa moja kwenye boksi la sadaka, liko pale na lingine liko pale. Hili hapa ni la maombi, lingine pia liko hapo nyuma kwa ajili ya kupunguza msongamano. Baada ya hapo nitatoa maelekezo tunaingiaje katika maombi. Najua nikiwaambia watu wasimame namna hii kuna wengine wanaona wamesimama sana, lakini mtanisamehe. Hii ni vita ya kiroho. Simama hivyo hivyo, utaelewa kesho. Leta sadaka yako moja kwa moja pale, alafu wale wengine unaweza ukaleta maombi yako. Baada ya hapo nitatoa maelekezo ya namna ya kuomba ili tuweze kufunuliwa macho yetu. Unaweza ukaleta sadaka yako kwa ajili ya mkutano. Unaweza ukatembea moja kwa moja na kuleta sadaka yako na maombi yako pia ukaweka hapo. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Wale wanaofuatilia online, niwakumbushe kwamba utakapotoa sadaka yako ukitutumia ile picha ya muamala kwa njia ya namba yetu ya WhatsApp, ile itakuwa ni vizuri zaidi. Endelea kutembea, nitatoa maelekezo ambayo mengine yatawasaidia hata walioko mbali. Bwana wabariki sana. Bwana wabariki sana. Kwa nyie mlioko hapa, wakati umesimama, unaweza ukashika kalamu yako na karatasi kwa mwongozo wa haraka ambao baada ya hapa utakuwa unautumia hata ukiwa nyumbani kwa ajili ya maombi haya. Kwa wale ambao mtaweza, unaweza tu ukashika kalamu na karatasi, nitakupa mwongozo wa haraka. Najua mengine unaweza usiyakumbuke, sio lazima ufuate mtiririko wote, lakini content ukishaipata itakuwa vizuri. Andika ukiwa umesimama, itakuwa ni vizuri zaidi. Namba moja katika maombi haya, hakikisha unaanza na kumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa kitendo cha wewe kuumbwa. Yaani wewe tu kuumbwa, mshukuru Mungu. Zaburi 139 fungu la 13 na la 14 utaitumia. Ukishaandika unitazame, na kama kuna mtu analeta sadaka yake pia unaweza ukatumia nafasi hiyo. Naweza nikarudia kwa ajili yako ili uweze kuelewa. Mshukuru Mungu kwa kuwa umeumbwa. Yaani kitendo cha wewe kuumbwa tu, mshukuru Mungu.
Hukumuomba, hukupiga kura, ulijikuta. Zaburi 139 fungu la 13 na la 14 ndio utakaosimama nayo. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Namba 2, utafanya maombi ya kutubu, maombi ya kutubu na kuvunja vizuizi. Ukishaandika hivyo, baadaye nitarudi niwapatie mfano wa kila ombi. Maombi ya kutubu na kuvunja nini? Vizuizi. Nakumbuka niliwaambieni shetani hawezi kuchukua direct, lakini analeta vizuizi tu hapo unakwama. Badala ya kupandishwa mshahara, barua yako inakaa tu muda mrefu hapo. Ni haki yako kabisa, lakini inacheleweshwa. Namba tatu, utafanya maombi kwa ajili ya utambulisho, yaani jina. Maombi kwa ajili ya utambulisho, yaani jina. Kwa nini nyingine ya pili nimewapa andiko lake? Sijawapa eh? Ni Yeremia 1:5. Yeremia 1:5. Hii ya tatu pia sijawapa andiko lake. Waefeso 2:10. Tuko sawa sawa? Naenda na manne. Omba Roho Mtakatifu kukufunua macho. Naam. Waefeso 2 fungu la 10. 2:10. Waefeso 2:10 ni tamu sana. Maana tu kazi ya mikono yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema. Namba 4 nimesema ni maombi ya kufunuliwa. Roho Mtakatifu akufunulie umeitwa kufanya kitu gani. Hiyo ni kama ya mwisho hiyo sasa. Nayo utatumia Isaya 30 fungu la 21. Ukishamaliza sema amina. Isaya 30 fungu la 21. Ukimaliza sema amina. Sasa sikiliza sasa. Kuna mtu ambaye hajaipata vizuri, ni Isaya 30:21. Sasa sikiliza kidogo tu hapo sasa, unitazame sasa. Isaya anasema hivi, na masikio yako yatasikia maneno kutoka nyuma yako yakisema, njia ni hii. Haleluya. Njia ni hii. Utakuta unaongoza tu, njia ni hii. Mungu atakuongoza. Kuna mtu hajatoa sadaka yake sasa? Yupo? Tunamsubiria huyo peke yake au hajaweka maombi yake hapo? Asante. Sasa natamani kujua wazee wa kanisa tulionao ni wangapi? Wazee wa kanisa tulionao sasa hivi wako wangapi? Wanne? 1, 2, 3, 4. Naona kama ni wanne. Kuna mzee mwingine? Ni wanne. Wazee mna kazi ngumu kidogo leo, ila kwa neema ya Mungu mtaiweza. Kila mtu atafute nafasi nzuri ya kupiga magoti kulingana na mazingira. Ukishindwa kabisa kupiga magoti, baki ukiwa umesimama, lakini tafuta nafasi. Alafu wazee wawili wataenda kule nyuma. Kwa ninawaomba wale watu wote walioko nyuma ya ukuta waje huku tuweze kuungana pamoja. Wazee watakuwa nyuma kabisa, wazee wawili, na wazee wengine wawili watakuwa hapa. Wawili kule nyuma na wawili hapa. Ukiweza kupiga magoti, piga magoti. Ukishindwa kwa sababu ya mazingira, simama. Alafu wazee nitawaongoza nini cha kufanya. Wazee wawili waje mahala fulani hapa. Wale wazee walioko hapa mbele mtageukia kusanyiko hili. Na mimi wakati nyinyi mmepiga magoti mmetulia hapo, nitakuwa ninasoma Zaburi ya 17. Ila nikisoma hii Zaburi ya 17 ifanye kuwa yako. Wazee wa kanisa watakuwa wamenyanyua mikono kwa ajili ya kuwabariki watu wakati naposoma. Kwa naposoma hii Zaburi, wewe uwe katika mudi ya maombi, sio ya kawaida. Haya maneno yawe ni ya kwako.
Kwa hiyo nakupa dakika moja ya kujiandaa kiroho kabla hatujaanza zoezi hili. Umetuahidi kwamba wawili watatu kwa jina lako wakija utawabariki, utawabariki. Kwa hivi leo twapiga magoti nyumbani pako. Yesu uje kwetu, Yesu uje kwetu, utubariki. Yesu uje kwetu, uwe karibu. Turudie, Yesu uje kwetu. Yesu uje kwetu, utubariki. Yesu uje kwetu, uwe karibu. E Bwana, usikie haki, ukisikilize kilio changu. Utege sikio lako kwa maombi yangu yasiyotoka katika midomo ya hila. Hukumu yangu na itoke kwako, macho yako yatazame mambo ya adili. Umenijaribu moyo wangu, umenijilia usiku. Umenihakikisha usione neno. Nimenuia kinywani changu, katika kinywa changu nisikose. Mintarafu matendo ya wanadamu, kwa neno la midomo yako nimejiepusha na njia za wenye jeuri. Nyayo zangu zimeshikamana na njia zako, hatua zangu hazikuondoshwa. Ee Mungu, nimekuita kwa maana utaitika. Utege sikio lako ulisikie neno langu. Dhihirisha fadhili zako za ajabu, wewe uokoaye wanaokukimbilia. Kwa maana mkono wako wa kuume uwaokoe nao wanaowaondokea. Unilinde kama mboni ya jicho, unifiche chini ya uvuli wa mbawa zako. Wasinione wasio haki, wanaonionea, adui za roho yangu wanaonizunguka. Wameukaza moyo wako, kwa vinywa vyao hutoa majivuno. Sasa wametuzunguka hatua zetu, na kuyakaza macho yao watuangushe chini. Kama mfano wa simba atakaye kurarua, kama mwana simba aoteaye katika maoteo yake. Ee Bwana, usimame, umkabili, umwinamishe. Kwa upanga wako uniokoe nafsi na mtu mbaya. Ee Bwana, kwa mkono wako uniokoe na watu wa dunia hii, ambao fungu lao li katika maisha haya. Matumbo yao yawajaza kwa hazina yako, hushiba wana huwaachia watoto akiba zao. Bali mimi, bali mimi nikutazame uso wako katika haki yako, niamkapo nishibishwe kwa sura yako. Mungu wetu, wazee wa kanisa wamenyosha mikono yao wakibariki kusanyiko lako, kama vile walivyonyosha mikono Musa akinyosha mikono juu, Israeli alikuwa anashinda. Mikono hii ikawape ushindi watoto wako katika vita wanayoipitia ya kupoteza utambulisho. Baba, kila vizingiti vilivyowekwa Leo viondoke kwa jina la Yesu Kristo. Wanaofuatilia kwa njia ya television wafungue macho yao, wakaone umewaita kuwa nani. Kila mmoja ukimfungua macho, muonyeshe mbinu ya kupita. Neno lako likatimie kama tulivyosoma katika Isaya, sauti itasema nyuma yako ikikwambia njia ni hii, ukaipite. Tuonyeshe njia. Tumetanga jangwani kwa muda mrefu, tuonyeshe njia, tuonyeshe njia. Hata usiku wa leo, kama Daudi anavyosema, ulinijilia usiku, nami nakuomba ukamjilie mtu fulani usiku wa leo, ukamtembelee usiku wa leo, ukamwonyeshe njia na ukamwonyeshe cha kufanya. Tunanyanyuka katika magoti yetu tukiwa na ushindi mkubwa, mioyo yetu ikiwa imejaa nguvu. Hatumwogopi adui, kwa kuwa wewe ndiwe Mungu wetu, wewe ndiwe ngao yetu, wewe ndiye ambaye unatukinga, wewe ndiwe mwamba wetu. Yeyote aliyesikia maneno haya, mlinde na mtu mwovu, mfiche asimuone. Vuruga vikao vyao wanaojadili kumharibu mtoto wako, ukawagombanishe wao wenyewe kama ulivyowagombanisha Washami. Ukawasikizishe sauti za vishindo, wakaogope kutaja majina ya wacha Mungu wako. Wewe mwenyewe ukawatikise, waheshimishe watoto wako. Wale ambao ulikusudia wapande vyeo wakapande, wale wakupanda madaraja wakapande madaraja. Barua zilizosahaulika zikakumbukwe. Ndiwe Mungu ambaye ulimkumbusha mfalme usiku ule, akamkumbuka Mordekai. Baba, nakusihi sana ukawakumbushe watoto hawa, wakumbukwe kwa mabosi wao, wakaketi katika viti vya ukuu. Mikosi yote iondoke kwa jina la Yesu, wakatakaswe kwa damu. Naona ushindi mkubwa, naona ushindi mkubwa. Naona wakikamata mlima wa elimu, naona wakikamata mlima wa utawala na uongozi kwa jina la Yesu Kristo. Fungua macho ya mtoto wako akajua amezaliwa kwa kusudi gani. Ninakutukuza maana umetenda hivi na kuzidi. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Nasikia mwito, ni sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwa. Unaweza ukasimama, simama. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Mungu akubariki sana. Nenda kwa amani ya Bwana, upate wepesi wa safari, ukafike salama. Kesho karibu kwenye ibada. Bwana awabariki.